Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Libero wetu ambaye ameumia, Enoch Inonga. Ni maana ameumia, ni injury.
Ndio.
Na wanaona. Na mimi nashindwa kuelewa. Hebu can you imagine? Zingozika dakika kidogo pale ilikuwa ni mtihani.
Unaonaje kosa ambalo alilofanya Aishi Manula?
Ile ni kosa la pili anarudia. Katika ligi hii ni kosa la pili.
Mechi ya Tanzania Prison nakumbuka kosa ni kama hili.
Na nimekubali mechi ya pili anarudia tatizo kama hili. Hii sasa ni kazi ya mwalimu wa makipa. Aseme naye, aangalie tatizo liko wapi. Shida ni nini? Kwa nini golikipa wa kimataifa kama wewe unakuja kufanya makosa ambayo kama haya yanajirudia rudia? Alikuwa na tatizo la magoli ya mbali. Sasa kidogo ajirekebisha, sasa makosa yanarudi kila siku haya haya. Mimi sijui niseme ni senior tayari umemzidi au ni nini? Tufike sehemu sasa tujitambue.
Sabu ya kocha Robertinho kumtoa Chama kumuingiza Sakho. Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba kama vile walibeza ile sabu, lakini mwisho wa siku Sakho aliipa kile ambacho kocha kumuingiza ndani ya kikosi cha Simba. Wewe kwanza unaizungumzaje ile hesabu ya Sakho na Chama?
Mimi naamini kuna hitilafu, si bure. Si bure.
Hitilafu iko wapi labda?
Iko shida, lazima Chama atakuwa ni injury. Lazima atakuwa ameumia, sio bure.
Lakini mchezo ulikuwa ni mgumu sana mpaka kocha kusababisha Chama amtoe nje.
Mwalimu yeye ndio anategemea, yeye ndio ameona, yeye ndio mwalimu. Siwezi kwa hilo siwezi kumuingilia sana. Ila yeye anaelewa nini ambacho kinaendelea. Ila kuna mistake alifanya mwalimu kama mwalimu, kama binadamu. Double strike. Boko, Kiombo pale tulipoteza information yetu. Kwa sababu unakuta wale wa madogo wanapiga mpira mwingi. Wanaingia katika njia, wanakaba njia. Inafika sehemu sasa double striker ina maana tumepunguza timu. Wale hawakabi. Inakuwa ni shida. Ndio maana ukaona wale wametawala sana katikati. Lakini bado kupaka long striker mmoja umeona timu imeweza kuperform and then magoli yamepatikana. Ndio.
Mchezo wa kipindi ambacho tunachoenda kwenda huko mbele, unaiona Simba kupambana kuweza kuchukua taji msimu huu
Vibaya. Kasi bado ni kubwa, ushindani bado upo.
kwa kikosi hiki?
Na nakwambia ushindani upo na kuna wachezaji wameongeza wapya. Hawajakutana na wenzake. Wakikaa kambini mambo yatakuwa ni mwendo mdundo tu.
Kuna kipindi ulishai kuwaza hivi pengo la Moses Phiri?
Kwa mchezaji of course inatokea. Hakuna mchezaji duniani asiyeumia. Hakuna mchezaji duniani asiyeumia, hakuna. Hakuna. Injury kwa mchezaji ni kitu cha kawaida na tutegemee vitu kama vinakuwepo. Ndio maana nataka timu ina substitution ya maana.
Tuendelee kumpa muda kocha.
Of course. Sababu ndio game ya kwanza hii. Huwezi kumdai mtu wa game ya kwanza.
Neno lako moja kwa mashabiki wa Simba ambao walikuwa wanambeza kocha Robertinho.
Hapo of course mshabiki siku zote anapenda furaha. Anapenda taharuki, anapenda furaha, akifika sehemu amezidiwa lazima atasema. Ile matokeo yakitokea anarudi katika furaha yake. Mshabiki mambo yake ni mawili. Kushangilia na kuzomea. Basi haona kingine.
Shukrani.
Wachezaji pale.